Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya watu kusanuka kwamba RAHMA aliongea uongo kwamba yeye amekwama kwenye kifusi kule KARIAKOO, kumbe wala hata KARIAKOO yenyewe hakusogea, alikuwa yuko nyumbani kwake na voice alirekodi akiwa yuko nyumbani kwake, lakini voice ambayo alirekodi watu wakadhania kwa jinsi alivyokuwa anatoa maelezo na message ambazo alikuwa amezivujisha mtandaoni kwamba yeye amekwama kwenye kifusi KARIAKOO, anateseka, anakosa hewa, anahisi kwamba anakaribia kufariki, amekata tamaa, na akaandika mpaka wosia kwamba mtoto wake apelekwe kwa dada yake atamlea kama yeye akifariki kule KARIAKOO. Kumbe vile vyote vilivyotokea si kweli. Huyu dada kupitia ile page ambayo alikuwa ameposti hivi vitu ya TikTok ni kwamba inasemekana kwamba kumbe sio kweli, yule ni yeye ameposti tu kwa ajili tu ya kutafuta kutafuta kiki, kutafuta umaarufu, followers. Umeona? Na ule ujumbe ni moja kati ya jumbe ambazo zimegusa hisia za watu wengi sana hapa Tanzania. Hata si wenyewe hapa Trend TV tulikuwa tukipokea maoni kutoka kwa watu mbalimbali wakiwa wanaonyesha jinsi gani ambavyo walivyoguswa na voice zile. Nadhani utakuwa unakumbuka. Sasa kumbe zile voice bwana, ni huyu bidada alikuwa amejirecord na akaposti akiwa yuko nyumbani na wala hakuwa kwenye tukio. Kwa hiyo ni voice ambazo alikuwa anaelezea vitu vya uongo, japokuwa zimeumiza hisia za watu wengi sana, lakini kumbe haikuwa na ukweli wowote kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana huko mitandaoni. Sasa huyu bidada kupitia hiyo account ameruka live pamoja na watu wengine huko TikTok, ambapo wadau wengine huko TikTok wanadada wenzie wameshangazwa kumuona yuko live badala ya kwamba kama angekuwa yupo amekwama kwenye kifusi na ameokolewa, ilitakiwa muda huo awepo hospitali. Umeona? Maana hata sisi pia tulikuwa tunafuatilia kwa karibu tuweze kuona kwamba katika listi ya watu ambao wameokolewa wakapelekwa katika hospitali, tulikuwa tunataka tuone huyu RAHMA Mohamed amepelekwa hospitali ipi, ili tuweze kuwapa watu habari kwamba RAHMA anaendeleaje na hali yake, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanataka kujua kwamba RAHMA anaendeleaje baada ya kuokolewa, lakini kumbe huyu RAHMA hakuwepo hata katika ile ajali ya KARIAKOO, na alifanya hivyo kwa ajili tu ya kupata umaarufu. Sasa RAHMA amekuja kujitetea huko TikTok, anadai kwamba simu yake iliibiwa na mtu ambaye ameiba simu ndo akarekodi zile video na kuziposti akidai kwamba yuko KARIAKOO kwenye kifusi. Hebu sikiliza hapa varangati lilivyoibuka huko TikTok baada ya wadada wenzie kugundua kwamba RAHMA alikuwa anatafuta umaarufu. Nadhani hebu kwanza sikiliza zile voice za RAHMA wakati analalamika, alafu nikusikilizishe sasa jinsi hali ilivyokuja kuwa huko TikTok baada ya RAHMA kuruka live na kuanza kujitetea kwamba yule sio yeye, ni kwamba simu yake iliibiwa na aliyeiba simu yake ndio akavujisha hizo voice akajirekodi akaposti kupitia ukurasa wake wa TikTok.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi. Tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mimi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zangu. Hawa watu watatu, mwanaume yupo kwa muda huu. Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini.
Yeah, so hizi ni voice ambazo zilisambaa kupitia page hiyo, ambapo hiyo page sasa hivi mwenye page mwenyewe ndo ameruka live huko TikTok na watu ndo wakashangaa kwamba mbona unaruka live wakati unatakiwa uwe huko hospitali kama umetoka kuokolewa kwenye kifusi, ambapo yeye ndo akaanza kujitetea kwamba zile voice sio yeye bali ni mtu ameiba simu yake ndo akaposti hivyo vitu. So hawa dada wengine ambao walikuwa wako live huko TikTok pamoja naye wakaona kwamba okay, si kweli ulichokifanya sio jambo sahihi, umeumiza hisia za watu wengi sana na ulichokifanya watu watakuchukulia hatua za kisheria. So sikiliza hapa jinsi hali ilivyokuwa baada ya TikToker wengine huko kugundua kwamba huyu RAHMA alikuwa anawachezea watu akili. Yaani kwa kifupi ni kwamba amechezea akili wa Tanzania wengi.
Wewe dada, wewe mnafiki. Umeibiwa simu lini kama sio mheke na unafiki dada? Unajua jinsi gani Watanzania walivyotuumiza wewe mbwa wewe? Unajua? Alafu sasa hivi unabongana nini? Dada, acha unafiki, usicheze na serikali mbwa wewe. Umeibiwa simu which? Akati umeshatutukana sana, umetukana sana. Una eti wewe. Mungu atakupa laana kweli mbwa wewe. Usicheze na Lolote kweli? Mimi mpaka nikashangaa, nilijiuliza mara mbili mbili.
Sikiliza niwaambie kitu, Manka sikiliza. Manka sikiliza nikwambie kitu. Mimi ile voice nilivyoisikiliza nikahisi kabisa hii voice imerekodiwa chumbani, lakini kwa vile Watanzania walikuwa na huruma na walikuwa, nikasema hapa nikikomenti kitu mimi nitatukana mimi na ukoo wangu hadi waliokufa makaburini kweli.
Ndio. Ndio, kwa sababu watu hawaaminiki.
Nikanyamaza kimya. Ushafahamu? Anasema oh, tuko watatu hapa tunapiga mazogo kama mnasikia, wakati amerekodi hiyo rekodi yuko chumbani.
Hana akili kabisa, kwa sababu ile akaunti ilikuwa ya kwake na sasa hivi kafanya akaunti ya private, lakini ile akaunti ilikuwa ina picha zake. Malaya huyo ameisha.
Wewe sio akaunti ya private.
Unasikia sasa? Alipoona sasa Baba Zanzibari kafungua live yake, tunaongelea hilo swala, akawa amesikiliza pale, kulikuwa na watu kama 100 na watu wakasema kumbe ni mwongo, kumbe ni mwongo. Huyo msichana akanitafuta mimi DM, akanitumia message hello, nikamjibu hello, kwa nini unadanganya Watanzania umefukiwa na kifusi wakati ni uongo? Akaniambia dada, samahani, naomba namba zako tuongee vizuri, uniombee msamaha. Alivyokwambia, nikamwambia kwako na kupigia kwa WhatsApp. Akaniambiaje, mimi nitakupigia.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ile voice ambayo iliwagusa watu wengi sana ya Bibi Rahma inasemekana kwamba hakuwa katika ajali ile na alijirekodi akiwa yuko nyumbani kwake, na ni voice ambayo kiukweli imefinya au tunasema kwamba imevujisha damu mioyo ya Watanzania wengi kutokana na the way ambavyo alivyokuwa anajielezea. Nadhani kama ukuisikiliza, nataka hapa uisikilize kwanza.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Ui, Mungu. Mi naitwa RAHMA, naitwa RAHMA Juma, naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mi naitwa RAHMA Juma, nimetoka mkoa wa Tanga, Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu. Tafadhalini jamani, wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi, hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huko chini kabisa, tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, wanapiga wangi. Tunaomba msaada wenu, nimepiga simu haitoki.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hili swala bado tunaliangalia kwa ukaribu zaidi, tutakuletea habari zaidi kuhusiana na hii situation na pia hatua za kisheria ambazo zitachukuliwa dhidi ya huyu bidada kwa hiki alichokifanya kudanganya umma. Basi moja kwa moja tutakuletea hapa hapa Trend TV. Kwa sasa hivi weka maoni yako katika comment section, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.